Nyota FM, stesheni bora zaidi magharibi mwa Kenya. Msikilizaji, Alhamisi ya tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu wa 2026, bado tunaendelea na shughuli, na unajua kizuri zaidi ni kwamba upande huu labda hatujashuhudia taharuki sana.
Mhm. Naam. Mhm.
Si ile ambayo inakatiza shughuli za kazi unless mtu leo alikuwa amepanga siendi.
Naam. Aa, hakuna. Ehe.
Tuko ndani ya Nyota FM 107.3, Nyota Ajira ndo kipindi msikilizaji, na tayari zimesha katika dakika 7 baada ya saa 5 za asubuhi, tukiwa kwenye shughuli za hapa na pale kutafutia jamii, kutafutia familia, kujitafutia msikilizaji.
Ehe.
Tunahakikisha kwamba siku yako ya kikazi inakuwa nzuri, na basi unapata elimu, unapata kufahamishwa, unapata burudani, hayo yote kwa ajili tu ya kuweza kupamba siku yako kikazi. Kwa hivyo kawaida yetu Alhamisi ni kwamba tukiingia kwenye second hour tunakuwa na mazungumzo ambayo yanahusisha maswala mbalimbali ya kazi, na mgeni wetu ni Reverend Geoffrey Avudiko ndiye ambaye anazungumza nasi kila wakati kuweza kuweka kwenye nafasi sawa ya kujipanga in case kuwa na mabadiliko upande wa ajira. Ukiwa na elimu inakuwa ni rahisi sana kuweza kujua kwamba utafanya kitu gani.
Mhm. Naam. Kabisa. Ehe.
Na kabla niweze kumkaribisha Rev, ilikuwa kwamba huu ujumbe ukafike jamani. Unajua last week, Thursday iliyopita tulikuwa na gumzo ambalo leo hii pia tutakuwa tunaendeleza kuhusu maisha kabla na baada ya kustaafu.
Ehe. Naam. Ehe. Na baada ya kustaafu. Mhm.
Nilipata message nyingi kabisa.
Ehe.
Kule chini huku maeneo ya inaitwa Sinoko wapi huku, nilipewa salamu nyingi kwa Reverend na alifaa nizilete leo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kuna watu ambao walishabikia sana elimu ya last week. Na kuna wanadada wawili wakaniambia ai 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 ai. Yaani huyo pastor leo, leo yani leo ndo amefika mahali.
Ehe.
Nikasema walisifu sana.
Ametuguza. Ehe. Ehe.
Nikasema kwamba hiyo siku hapana. Na nikamwambia bado tutakuwa na mazungumzo zaidi. Najua kwamba leo pia tutakuwa tunaendeleza hiyo mada, kwa hivyo bado kuna kizuri ambacho utakuwa unakipata msikilizaji. Endelea kusikiliza Nyota FM 107.3. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, Instagram, TikTok at Nyota FM Radio 107.3. Endelea pia kutuma ujumbe wako pale WhatsApp account 0792964449, na wale wa online radio pia tunapatikana moja kwa moja kama Nyota FM 107.3, inakuwa ni bora tena zaidi. Kwa hivyo sasa nataka nimkaribishe Reverend kwa ajili ya utambulisho tu. Kila siku tunakuwa na mafans ambao wanaingia mara ya kwanza, ni vizuri kujieleza tujue kwamba tunaye nani studioni.
Ehe.
Karibu sana Rev.
Asante. Kwa wale ambao labda wanasikiliza kwa mara ama wananipata kwa mara ya kwanza, ninaitwa Reverend Geoffrey Avudiko, nikiwa mchungaji wa kanisa la Mitume PAG, watu nasema the place where everybody is somebody, gatuzi la Trans Nzoia, mtaa wa Mitume.
Yes. Naam.
Na kila mara siku ya Alhamisi tunatagusana mahali hapa ni kwa sababu tu ya kuweza kuelezana kuhusu masuala yanayofungamana na ajira.
Naam.
Mhm.
Naam, nami pia nikupokeze salamu zako.
Vizuri.
Kuna mpendwa anaitwa Matthews. Matthews anasema ni shabiki shangingi kabisa wa kipindi hichi, na pia alisema ya kwamba juma lililopita pia naye alibarikiwa sana, na hata akasema jamani, kama ingeliwezekana, yani kipindi hiki kisitolewe kabisa na mafunzo haya.
Yes. Wow.
Akasema anabarikiwa sana kutoka zile sehemu za upande wa Toboria, upande wa Bukembe West.
Naam. Okay.
Matthews, God bless you so much for listening.
Wow.
Na hata saizi ametumia ujumbe nikija akaniambia jamani, tayari nimekalia kigoda tayari kufaidi kwa mafunzo.
Wow. Unajua tunaposikiza jumbe kama zile pia inaonyesha kwamba tunamsaidia mtu mahali.
Naam, ni kweli kabisa.
Ehe.
Na ndio hivyo msikilizaji, bado leo hii kuna mengi mazuri ambayo tutakuwa tunayapata moja kwa moja kutoka hapa Nyota FM 107.3.
Naam.
Leo hii kidogo tunawasiliana kupitia SMS line, kwa hivyo kuna watu ambao huwa wanaingia nashindwa, bana nataka kutuma message inakuaje?
Mhm.
Mhm.
Tunayo nambari ya kuweza kututumia message yako.
0768519427.
Aha, 07
68519427.
Naam, 0768519427. Hiyo ndo nambari ya ujumbe msikilizaji. Kama uko ndani mwa mazungumzo, kama pia utakuwa na usemi wakati ambapo tunaendelea, je, una swali lako moja kwa moja ni kupitia SMS line ambayo ni 0768.
Ehe. 519427.
Alright, kwa hivyo kawaida yetu ni kwamba tunapoingia na tuwe na mada ambayo tunaiendeleza kidogo, tunarudi nyuma tu kwa ajili ya kufanya marudio angalau juu juu kwa yule ambaye alikosa, Pia akawe na sehemu yake kwenye mazungumzo ya siku. Najua kwamba bado tunarejelea mada yetu ya maisha kabla na baada ya kustaafu.
Bila shaka. Na nashukuru Mungu ya kwamba kuna mambo mengine ambayo utapata ya kwamba tumekuwa tukichukulia hivi hivi tu. Na nashukuru kwamba hiyo mada iliweza kuwaguza wengi, kwa sababu unapata ya kwamba ni wengi ambao walikuwa wanaishi tu kwa sababu ya kuishi, lakini tulikuwa tunaangazia kuhusu maisha kabla na baada ya kustaafu, na tukawa tumezamia swala zima, tukawa tunajaribu kuangalia ni vipi ambavyo inafaa mtu akaweze kuifanya maandalizi, na tukaangazia tu kuna mambo kadhaa wa kadha ambao tuliweza kuangalia ni vipi ambavyo inafaa aweze
Yes. Naam. Naam. Kujiandaa.
kujiandaa. Na kuna mambo kadhaa ambayo tuliweza kuyagusia. Nikasema ya kwanza kuna mambo kama vile kuweza kujitayarisha kisaikolojia, kwa maana kwamba mawazo yako yaanze kujua kwamba nimekuwa kazini na sasa kuna wakati kama kipindi kinakaribia ambacho sasa sitakuwa kazini. Wengine wamezoea katika ile hali ya kukua bosi, ambapo inakuwa kwamba ni kupatia na command tu ya kwamba fanya hiki, fanya kile, fanya kile. Lakini sasa unapata kwamba baada ya kutoka pale kazini itakuwa ni kwamba umerejea nyumbani.
Yes.
Kwa hivyo inafaa ukajiandae ukijua kwamba ukifika pale pia usiweze kupatiana tu command, ukaweze kujua kwamba sasa ule ubosi umeuacha kule kazini.
Naam.
Inaweza fika kule nyumbani ukavunja familia, maana unafikiria bado ni wafanyikazi ambao wako chini ya himaya yako.
Yeah.
Kumbe sasa hiyo ni jamii yako, inafaa ukaitunze kama jamii.
Naam.
Alafu pia tukasema ya kwamba ni vizuri ukaweze kujiandaa kifedha, kwa maana kwamba uangazie kwamba kuna fedha ambazo umekuwa ukizipata, wengine tunapata marupurupu, na kuna watu ambao wamezoelea mshahara wa kila mwisho wa mwezi. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujua kwamba kipindi kinakuja ambapo ndio kuna wengine ambao huwa wanapata, kuna ile inaitwa pensheni, lakini wapata ya kwamba ile pensheni haiwezi ikawa kama mshahara.
Naam.
Kwa hivyo kama ulikuwa umezoea kupata mshahara wa shilingi takriban shilingi 50,000, utapata ya kwamba itapungua, na hata wengine utapata ya kwamba kama ni pensheni inakuja mpaka shilingi labda 10,000 namna hii. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujiandaa, ukaweze kujua basi nitakapostaafu kifedha nimejiandaa kivipi, ni vipi ambavyo nitaweza kufanya.
Yes. Naam.
Alafu pia tukasema ya kwamba ni vizuri pia ukaweze kujiandaa kifamilia, kwa maana kwamba uanze kuwa na mahusiano, ukuruba mzuri na watu wa familia yako. Na nikasema ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa absent mother, absent father. Kwa hivyo unapokuja kwa familia inakuwa kwamba wewe ni kama mgeni mahali pale.
Yes.
Sasa unapata ya kwamba kuweza kuweza kuingiana na familia kidogo inaleta tatizo.
Naam.
Kwa hivyo nikawa nasema ya kwamba ni vizuri jaribu sana, anza kukuwa na ile bond pamoja na watu nao, pamoja pia na mke wako ama ni mume wako, anza kuwa na bond pamoja na wao.
Yes.
Alafu pia utapata kwamba wakati mnafanya hivyo inakuwa ni vizuri. Alafu pia nikasema kwamba ni vizuri kuwa na maandalizi ya kiroho, kwa maana kwamba isifike uzeeni ndio ukamkumbuka ya Mungu wako. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi 2 ya kwamba mkumbuke Bwana muumba wako kwa siku za ujana wako, kabla hazijaja siku ambazo utasema sina haja nayo. Kwa hivyo ni vizuri pia ukaweze kujiandaa kwa kiroho, uweze kuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu, ili kwamba wakati unastaafu ujue kwamba unaweza staafu kwa mambo mengine, lakini Mungu hawezi kuacha katika uzee.
Yeah.
Utamhitaji huyo Mungu hata katika uzee wako.
Naam.
Kama ni kanisa, kuna watu ambao unapata ya kwamba wakati wakiwa kazini they don't remember about church, hawakumbuki masuala ya kanisa kabisa. Kwa hivyo wakati anastaafu ndio unampata ya kwamba anasema sasa, na nilikuwa nipatia na mfano nikasema kwamba kuna mwanasiasa ambaye alinitembelea kanisani akaniambia, "Pastor, ngoja nimalize hii siasa, nikishamaliza takuja."
Napenda Mungu.
Sasa nikamwambia jamani, hii ni hatari, mkumbuke Mungu wakati bado na maguvu.
Yes.
Na nikasema Mungu hapendi masalio, kwamba kuna watu ambao inakuwa kwamba anatumia nguvu nyingi akiwa na katika shughuli zake, lakini katika uzee sasa ndio unapata ati sasa ni mambo tuna kanisa.
Naam. Yeah.
Sasa jamani, nahitaji watu ambao wana nguvu wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tafadhali, ni vizuri kwamba at least tuweze kujiandaa kiroho.
Naam.
Alafu pia tukagusia kuhusu pia lile hali la kujiandaa ama kufanya maandalizi ya kiteknolojia, ama kwa mfano tukasema ile hali ya kitaaluma, kwa maana kwamba kuna ujuzi ambao unaweza kuwa nao, na ujuzi huu utaweza kukusaidia hata baada Ya kuweza kustaafu.
Yeah. Mm.
Nikasema ya kwamba jaribu sana ongezea ujuzi kwa kazi ambayo unaifanya.
Mm.
Kuna wakati utahitaji, kwa maana kwamba unapo toka katika kazi yako ile, unaweza fungua tuseme kama ni saiba ama labda kwa mfano kuna shughuli zingine ambazo unapata kwamba unaweza kuziendeleza baada ya kutoka pale kazini.
Mm.
Kwa hivyo ukiwa na taaluma yako unapata ya kwamba itakusaidia pale ukishaongezea ujuzi wako.
Naam.
Kwa hivyo lakini ukipata kwamba umeegemea tu pale kazini na hakuna ujuzi wote ambao uko nao, unapata kwamba basi haitakufaidi chochote.
Mm. Yes, yes.
Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya maswala ambayo tuliweza kuangazia, na tukasema kwamba hakuna kitu pia muhimu ambacho nilikuwa ninakisahau, pia afya ya mwili wako.
Mm. Naam.
Kasema pia katika ile hali wakati unafanya kazi, jaribu sana angazia vitu ambavyo unavila. Kwa nikasema kwamba kuna watu ambao wakati wanafanya kazi basi ni watu ambao wamezoelea kukula zile ambazo Waingereza wanaziita junk food.
Mm.
Junk food kwa maana kwamba ni vitamu vitamu, vinono vinono.
Mhm.
Unapata mpaka akitengeza chakula chake supu inachora nane nane pale, basi anasema basi sasa ninakula pesa zangu.
Naam. Mm. Wanasema ile fupi.
Hivyo sasa, lakini unapata kwamba basi itakuja kukuponza katika uzee wako.
Naam.
Hapo ndipo unapata kwamba katika uzee watu wanakuwa na matatizo, na nikasema wakati mwingine hata katika upande wa miguu zao, kukunja miguu inakuwa ni tatizo, kukimbia inakuwa ni tatizo, mikono, kuna watu ambao unapata kwamba akifinya vidole unasikia kwamba inafanya tak tak tak, basi anasema eti niko na ujuzi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hapana, ni wewe niko dhira unadhira, ni kuisha unaisha. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujua kwamba ni chakula ambacho unakila kitakuja kuponza baadaye.
Mhm. Naam.
Jaribu sana, epusha.
Mm.
Wakati mwingine unapata wazee wetu walitumia zile Waluya wanasema mboga za mshereha. Na unapata kwamba hawakuwa wanaangazia sana, wanazingatia sana mambo na mafuta, na ndio unapata kwamba waliishi miaka mingi.
Mhm. Yes.
Mtu atajiuliza, je, ni kwa nini nyakati hizi maisha lifespan imekuwa fupi, maisha ya mwanadamu imekuwa ni mafupi?
Mm. Mm.
Ni kwa sababu pia ya jinsi ambavyo ama vyakula ambavyo tunavila.
Yeah.
Siku hizi unapata ya kwamba kuna virutubisho vingi ambavyo tunaviweka ndani.
Mm.
Hapo awali hakukuwa na virutubisho. Unapata hata wakati mwingine nyama ya kuchoma haikuwa inahitaji chumvi.
Mm.
Ilikuwa kwamba kuna hata saizi ukienda sehemu za Marigat, sehemu za Lodwar kule ndani, unapata kwamba wakichoma mbuzi yao, wale Waturkana, wale Wakalenjini wa kule ndani hawaweki chumvi kwa nyama yao ya kuchoma.
Mm.
Ni kwa sababu gani? Wanategemea tu vile ambavyo wanyama wamekula kule msituni, kuna chumvi ya aina yake.
Yeah. Mhm.
Lakini nyakati hizi unapata mtu amepika chakula anaongezea pia chumvi pale mezani. Ni hatari kwa mwili wako, kwa afya yako, na itakuja kuponza.
Mm. Naam.
Royco, nakumbuka siku nyingine tukaenda mkutano shuleni na ikawa kwamba kuna mwalimu mkuu ambaye aliteta na kauliza wazazi, nataka mniambie, manake hapa shuleni tupika chakula vizuri, lakini unapata kwamba watoto watachukua Royco, nyinyi ndiye mnawanunulia wakati mnawafanyia shopping kule nyumbani, mnachukua Royco mnawawekea pia, na wakati mnawawekea hapa, hawa wasiawaji kupika, hawa wanakuja kwa sababu ya kuchoma na wanapewa chakula ambacho kimepikwa.
Mm. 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 Yes.
Royco imeandikwa ya kwamba inaongezewa kwenye chakula kinachochemuka, lakini unapata kwamba mtoto anaongezea, ananyunyuzia juu ya chakula ambacho kimeiva.
Mm. Nimeshapika.
Kwa hivyo unapata ya kwamba hilo ni tatizo ambalo litalete madhara katika mwili wake.
Mhm.
Hivyo ndivyo inatendeka katika maisha ya kawaida tu pia, kwa si kwa watoto tu, wanafunzi tu pale shuleni.
Mm.
Lakini unapata kwamba katika nyakati tunazoishi ndani hatuwezi tumia chakula bila Royco. Sipingi kuitumia, ni vizuri tu tunaitumia, lakini jaribu angalia, too much of something is poisonous.
Mm. Naam. Yeah.
Na utapata ya kwamba mambo kama haya yale yatakuja kutuponza katika afya mili yetu baada ya kustaafu.
Mm.
Na pia mwisho, katika ile hali tu ya kuangazia kisengere nyuma, unapata pia lifestyle yetu, maisha tunayoyaishi.
Mm.
Unapata ya kwamba mtu ambaye anafanya kazi hata mahali pa kutembea tu lazima aweze kupanda motorbike, na unapata ya kwamba pia hiyo inafanya miili zetu zinanenepa kupitiliza, alafu inakuwa kwamba baadaye tunakuja kuponzwa katika siku za uzeeni.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri pia fanya mazoezi, jaribu sana, angazia kuhusu ile, na nikasema ya kwamba pale nyumbani chukua kamba, ruka, jaribu wakati mwingine fanya mazoezi, usingoje daktari akwambie anza kutembea.
Yes. Mhm. Mhm. Mm.
Fanya matembezi ya jioni na asubuhi ndio ukaweze kufanya vile.
Mm. Aha. Naam.
Fanya hivi.
Tu kipindi bado, maanake unajua unaandaa siku zako za uzeeni. Maanake unajua kwamba ukiwapo utatengeza mwili wako ukiwa bado kijana, hata uzeeni hautakuwa na tatizo.
Yes. Naam. Au aha.
Naam.
Haya, mambo ya mazoezi kidogo pale Reverend, eh?
Naam.
Kuna wanaume ambao sijui hawaelewi ama shida ni gani. Unajua kuna wakati mmoja nilikuwa nimekaa na mwanadada
Mhm.
Naam.
Naam.
na akaenda kuruka kamba. Mtu wake alimchoma na kabisa, akamwambia bana, uliruka stage moja,
Alimkemea. Jamani.
Ehe.
mbona unakaa kuniaibisha hivyo?
Ehe.
Ni kutojua, manake in fact akiona mtu akifanya vile lazima amshukuru sana.
Mm,
In fact angemjoin, by the way, angemjoin pale, na you know it's just fun on its own.
mm, kabisa.
Wajua mwaruka kamba pamoja pia inaongeza upendo na furaha katika familia.
Kabisa.
Yeah.
Asante. Dakika ni 22 baada ya saa 5. Kuna huyu mwenzetu anasema kwamba akiwa Galo Market anakupata vizuri sana mchungaji. Anasema Nyota FM ni redio mambo yote kabisa.
Asante.
Wesonga maskini anasema akifanya kazi yake ya boda pale, mpango uko sawa kabisa.
Mm.
Kutoka Makome ya Kamashia pia anasema kwamba anasikiliza mchungaji ndani ya Nyota FM. Alafu kuna hapo ujumbe ambao umetuma akasema tu ya kwamba Kiswahili nacho wacha tu. So sijui ni nani, lakini najua kwamba pia ni mmoja wa wale ambao wanatufuatilia.
Ehe.
Asante.
Tunashukuru sana.
Tuko pia na dada anaitwa Veronica Mulusa kutoka Kitale anatufuatilia.
Mm.
Kevin Simio kijana wangu pia anatufuatilia.
Mm.
Tuko na ndugu ambaye anaitwa Rogers Esembe anasema mchungaji, tuko pamoja.
Naam.
Tuko na Martha Maya anatufuatilia upande wa mtandao.
Mm. Yes.
Nashukuru pia tuko na Kefa Melody wanatufuatilia.
Mm.
Alafu kuna ndugu ambaye amejiita hapa, anajiita Boaz, pia anatufuatilia kutoka sehemu za Kitale.
Mm. Naam.
Mungu akawabariki sana kwa kuweza kufuatilia. Anasema mafunzo bambam kabisa.
Yes.
Naam.
Alright, kwa hivyo tumekuwa katika ile hali ya kuweza kurejelea yale ambayo tuliyazungumzia last Thursday kwenye gumzo hili la kikazi, na leo bado tunaendeleza mada kidogo. Tumegusia tu ile sehemu ya kwanza ambayo tulizungumzia maisha kabla ya kustaafu, ni vipi ambavyo unafaa kuweza kujipanga ama kuweza kupangia ile hali ya kuweza kuona kwamba utakapostaafu itakuwaje. Lakini sasa leo hii tutakuwa tunazamia zaidi, msikilizaji, upande wa baada ya kustaafu. Umekuwa pale kazini, umechapa shughuli vizuri miaka kadha, sasa unarudi nyumbani.
Naam. Mhm.
Unajua pale pia kuna kujipanga. Sababu unajua mimi nilikuwa najua hivi ya kwamba kujipanga ni before tu.
Kabisa. Naam. Aha.
Ukisha retire ama umestaafu ni hivyo. Yaani wewe uko tu.
Ehe.
Unafaa ule tu, ufurahi, upige story na familia alafu kwani kuna nini? So leo pia nadhani ya kwamba nitakuwa nafunguka zaidi upande wa kujipanga baada ya kustaafu.
Yeah. Naam. Mhm.
Karibu sana.
Asante.
Mm.
Alafu pia kwa maanake sasa hii upande wa baada ya kustaafu haina mambo mengi zaidi, lakini pia unajua tutakuwa tunaangalia kuhusu upande wa kama umejiajiri mwenyewe.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Kwa sababu upande wa kibiashara manake mtu anaona tu ya kwamba hii ni yangu, na ni vipi ambavyo nitastaafu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Sasa unapata pia hilo linakuja linatuponza baadaye.
Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri pia tutakuwa tunajaribu kuangazia lile, lakini sasa unapata ya kwamba maisha baada ya kustaafu, na nilihisi kwamba nikaweze kuzungumzia hili dada Eunice na msikilizaji ambao unasikiliza, ni kwa sababu napata ya kwamba watu wengi tumewapoteza, si kwamba ilikuwa ni wafe, lakini unapata ya kwamba ni kwa sababu kidogo hakuna mpangilio mwafaka.
Mm-hmm. Kustaafu. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa inakuwa kwamba baada ya pale mtu anafanya nini?
Mm-hmm.
Mawazo yanamuingia, yanamsonga, na utapata kwamba wakati mwingine tukiwa na mafunzo kama haya yatatutoa matongo machoni, yatatusafisha macho na tukaweze kujua kwamba kumbe ni kitu cha kawaida.
Mm-hmm. Naam. Kweli. Mm-hmm.
Na tunapoangazia kuhusu maisha baada ya kustaafu, ni vizuri pia mtu akaweze kujua kwamba tunajaribu kuangalia kama kwa mfano kuna wale ambao walikuwa wanaishi mjini.
Mm. Mm.
Ni vizuri sasa mtu huyu anatoka mjini anarudi mashambani, hajazoea maisha ya mashambani.
Yes. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri pia akaweze kukua na watu. Kama ni mzee, kuna watu ambao labda walikuwa ni wafanyikazi wenzake, na ndio nilisema ya kwamba kuna wale watu ambao inafaa ukaweze kuingiana na wao, na utapata kuna wazee wengine ambao unapata kwa wakati ule wanachukua wajukuu wanaanza kukaa na wao, ili asiweze kuhisi ule upweko, ule upweke I mean.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba hiyo inamsaidia kujua at least anakaa na watu.
Mm-hmm.
Manake pale kazini si alikuwa anatakusana na watu wengi sana.
Yes. Mm.
So unapata kwamba anaporudi pale nyumbani anahitaji watu wengine wa kuweza at least kumkeep busy na mambo kama yale.
Mm.
Alafu pia Ni vizuri pia kuweza kuangazia wakati mtu yule amerudi nyumbani, aweze kuwa na kitu cha kufanya.
Mhm.
Na ndio sababu utapata kwamba kwa wale ambao kidogo wameweza kuwa makini, utaona watu ambao ni wakubwa wakubwa serikalini, hasa sana katika taaluma ya kijeshi.
Naam. Mm.
Utapata mtu yule amekuwa ni mwanajeshi mkuu, na unapata kwamba anapotoka pale, hata kitambo mimi nilikuwa najiuliza, mbona huyo mtu amekuwa kwa kazi kubwa tena bado anateuliwa na serikali aweze kupewa kazi tena, na vijana sisi tuko, mbona inakuwa so nilikuwa ninafoka sana na sikuwa na mtu wa kuweza kunijuza, lakini baadaye nikakuja nikakuwa na mwao, nikapata ya kwamba kumbe kuna ile slow ama tuseme kama ni soft landing.
Mm. Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Anapewa soft landing kwamba amekuwa katika cheo, so awezi akatolewa tu mara moja na akaweze kurudishwa nyumbani, atakufa.
Mm. Mhm.
Sasa ikawa kwamba ni vizuri analetwe, anapewa mamlaka mengine, maanake mtu yule amezoea mamlaka, kwa hivyo lazima aletwe polepole mpaka sasa atakapofikishwa nyumbani.
Ehe. Yeah. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo
So si kwamba hajajipanga.
niseme kwamba labda serikali sasa, maanake sasa ndio tumeanza hiki kipindi, kitasaidia serikali sana, dada Eunice.
Eh.
Ni kama sasa kule kujipanga huwa hawana huo mpangilio.
Mm, kweli.
Na mimi ningependa kama kuna kiongozi wote wa kiserikali anayetusikiliza mahali, waanze kuangazia watu hawa, waanze kupewa mafunzo, ili wakati anatoka pale basi asiwe na tatizo, aweze kurudi tu nyumbani na akachangamane na wenzake, wazee wenzake wanakaa pale wanaongea mambo yao, na kuna wazee ambao unapata kwamba wale wameendelea kidogo wanacheza gofu na wenzao, lakini unapata kwamba hawa lazima apewe kazi nyingine mahali fulani.
Mm. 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 Naam. Ehe. Aha. Mm.
So kitambo wastaafu, unapata ya kwamba muda umeenda, na unapata ya kwamba sasa inakuwa wanaona hasa huyu ni kama ako katikati yetu na Mungu ndio anamwachilia.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri kukuwa na yale ule mpangilio, na ndio sababu nasema kwamba maisha baada ya kustaafu itakuwa vipi?
Aha. Mm. Mhm.
Ni lazima mtu ajaribu sana aone, nitakuwa namna gani, how am I going to land pale nyumbani ukiwa na tung'ombe twako kadhaa, na una wakati mwingine wafanyikazi pale, unazunguka zunguka hivi.
Yeah. Yes. Mhm. Mm.
Kuna mzee mmoja ambaye nilipendezwa naye sana, alikuwa yeye wakati anaelekea kustaafu akanunua gari ya pickup, na ikawa ya kwamba gari lile yeye ni kuzunguka tu shamba lake polepole, jioni anarudi anaketi pale.
Naam. Mm. Mm.
Wakati mwingine pia akawa anatembea tembea pale, anaangazia, anajaribu kuangalia wafanyikazi wake wanafanya kazi namna gani, na maisha yanaendelea.
Mm. Mm.
Alikuwa na maisha mazuri sana.
Alafu nikuulize swali kidogo.
Naam, naam,
Wakati ambapo mtu yuko pale kazini na tunazungumzia sasa maisha baada ya kustaafu, anafaa kujipanga anapopata tu ile kazi, ama ni muda gani mzuri ambao anafaa kujipangia maisha baada sasa ya kustaafu?
yes, naam, ehe,
Unajua ulivyosema ni kwamba wengi wanagutuka akikaribia sasa ule umri wa kustaafu, ndo utaona kama ni nyumba anajenga nyumba, lakini sasa uweze fikia yale ambayo ungefikia labda kama ungejipanga mapema.
eh, naam, naam.
So je, kuna wakati mzuri ambao unaweza mwambia msikilizaji kwamba maybe ukipata hivi kazi, eh? Mwezi wa kwanza kidogo unaweza kula sijui kama utasema hivyo, alafu sasa kuendelea kuanzia pale inafaa ujipange. Mm?
Asante sana dada Eunice.
Naam.
Ni vizuri kuweza kujua kwamba unapoingia kazini, kile kilichokuwa kilicho na mwanzo kina mwisho.
Mhm. Mhm. Naam.
Anza tu from day one. Anza kujipanga from day one.
Okay. Mm-mm.
Manake hujui kesho itakuwa namna gani.
Mm.
Na wakati mwingine pia tunajua, manake unajua kwamba pana siku nitaondoka.
Mm.
Anza kama ni kuweka mahali, ujue kwamba hii ninaiweka ni kwa sababu, na ndio sababu napata kwamba wakati, ndio nikwambie, nikujibu hili swali lako vizuri.
Mhm. Yes. Mm.
Unapoenda pale kazini, mara ya kwanza kuna vile utaitishwa uweze kujiandikisha na NSSF.
Mhm. Mhm.
Na kama kwingine labda maybe umejiunga sasa, umewacha kazi nyingine unaenda kwa nyingine, sio mara ya kwanza utapata wanakuitisha, je, uko na kadi ya NSSF ama uko na nambari ya NSSF?
Mhm. Mm. Yeah.
Hiyo NSSF inamaanisha nini? Ni zile fedha zako za kustaafu, kumaanisha kwamba tayari unapojiunga na kazi wameanza maandalizi yako ya kustaafu.
Mm. Mm. Ya kustaafu. Mm.
Kwa hivyo si lazima tukae muda ndio uanze kujipanga.
Mm.
Unaanza kujipanga from day one. Kwa mshahara wako wa kwanza, hata ule wa kwanza hauli wote, unaanza pale pale, ili ukijua kwamba pana siku mimi nitastaafu.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hivyo ni vizuri kuanza tu immediately.
Mhm.
Nitakuwa ni vizuri.
Okay.
Naam.
Eunice.
Yes. Mimi naweza sema asante kwa mafunzo mazuri ambayo unatupa.
Mm.
At least pia mi nikipata pesa nitawekeza, Ndio yasinikute huko mbele.
Naam, kabisa.
Ehe.
Naam, kuna jamaa ambaye alikuwa ananiuliza swali
Eh,
Naam.
na nadhani alitusikiza last week, eh?
naam.
Akawa sema kwamba siku hizi kujua maisha ya kesho inakuwa ni vigumu,
Aha.
Mhm.
na akawa anasisitiza sana kwamba amesikiza yale ambayo tumeyazungumza.
Naam.
Naam.
So yeye alikuwa upande wa kusema hivi ya kwamba hata kama ni kujipanga,
Aha.
Mhm.
usijinyime sana.
Mm.
Mhm.
Labda mgao mwingi sana we eka kwenye matumizi yako, alafu ile savings na kuwekeza, yani weka tu kiasi.
Mm.
Sijui leo unasemaje pale.
Haina tatizo.
Naam.
Okay, ni vizuri kwa sababu unajua kuna maisha ya sasa na maisha ya baadaye.
Mm. Mm. Ya baadaye.
Mhm.
Na utapata pia hata wakati wa kuweka pesa zile za malipo ya uzeeni, ni kiwango tu kidogo ambacho wanaweka.
Mm. Ah, ukweli. Aha.
Kwa hivyo ni sawa vile ambavyo anasema, but kumbuka, maanake ni wengi ambao hawakumbuki ya kwamba pana siku nguvu zitawaishia.
Mm. Mm. Yes.
Sasa hiyo inafika mahali sasa unapata ya kwamba wakati wanaondoka wanakuwa kwamba hawana cha kuegemea. Na utapata hata sisi wachungaji, kuna pia tumefundishwa wakati unafunza ama wakati unahubiri, wakati ukiwa pale kanisani lazima ukuwe na mahali unawekeza, ndio baadaye usikuwe mchungaji wa kulaani watu, uwe mchungaji ambao tayari ulikuwa umefanya
Mhm. Naam. Mm. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Mhm.
maandalizi.
Mhm.
Wakumbuka kuna mtu aliyeuliza siku ile nyingine ya kwamba kuna wachungaji inafika wakati wa retire hawataki kuacha madhabahu.
Naam.
Maanake imekuwa anajua sasa hapa ndio kipato.
Vijana.
Sasa natoka nitaenda wapi?
Ehe.
Nitakula namna gani?
Yeah.
Naam.
Sasa inakuwa kwamba wamegeuza huduma sasa, imekuwa sasa ni mahali pa malisho, sio mahali pa huduma tena.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba ndio tunafanya pale, na tusimfungie ng'ombe wakati anapura nafaka, tusifunge mdomo wake.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Lakini jamani, tule tukijua kwamba pana kesho, si nguvu hazitakuwepo.
Ukweli.
Hawa watu wananipenda wakati nawahubiria.
Mm.
Ipo siku kinywa changu hakitakuwa na uwezo tena, mikono yangu kuwainulia bado itakuwa ni tatizo.
Mhm.
Maanake unajua kwamba hapana siku hata kuinua mkono itakuwa ni tatizo.
Yes.
Sasa inakuwa kwamba wakati ule basi kuna mwingine atakuwa amewekwa pale. And you know what happens?
Naam. Mhm.
Hata saizi nikipatwa na tatizo, Mitume PAG itafika mahali overseer wangu, askofu wangu, yeye anasema oh, asante sana, tunashukuru kwa sababu ya huduma ya mchungaji na poleni sana kwa familia ya mchungaji, but pale wanaweka mwingine, familia yangu ndio itateseka, lakini wale watapata mchungaji mwingine.
Mm. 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 Endelea. Yeah.
Yeah. Hata saizi nikifa, okay, God forbid, lakini unajua nini kitakachotendeka ni tunaomboleza kwa muda mfupi sana na wanaweka pale mchungaji wengine pale, but they will not replace the father to my children, they will not replace the husband to my wife.
Mm. Yeah. Mhm. Mm. Ukweli. Mhm. Mm. Ukweli.
So ndio sababu mi useme ya kwamba jaribu sana, familia muhimu.
Mm. Yeah.
Kazi yako hii dada Eunice, hicho kitu nachokikalia,
Mhm.
Mhm.
God forbid, but it so happens, mwingine atawekwa pale.
Mm. Hiki
Naam.
Hawapendwa watafika, oh sijui nini nini, but yule mpendwa yule
Kabisa.
Yes.
itakuwa kwamba atabaki na upweke wake.
Asante.
Familia muhimu sana.
Eh. Eh.
Naam.
Vizuri. Haya, familia muhimu sana, ni ukweli Reva. Nashukuru sana kwa kuweza kugusia pale. Unajua kwamba siku hizi mtu akipata kazi huona ni kama ni ile yani ni kazi na ni kazi tu, na mara
Asante.
Mhm.
nyingi ulivyosema pale mwanzo ni kwamba unaona hata mahusiano ya mtu na familia yanaanza kuwa finyu kidogo, kwa
Ehe.
Naam.
Mhm.
sababu yani akili yake yote ni mahali ambapo anapata pesa.
Naam.
Yeah.
Vizuri, tutakuwa tunarejea msikilizaji, na najua kwamba tukirudi sasa tutakuwa tunaangazia zaidi tunajipanga kivipi, tukizamia sasa sehemu ambayo tunaigusia leo, maisha baada ya kustaafu.
Naam. Yeah.
Sasa hivi nataka tupate mapumziko mafupi tu pale ambapo Kevin Luther atakuwa anakuletea habari za biashara ndani ya Nyota FM 107.3. Tuko ndani mwa kipindi cha Nyota Ajira, ni gumzo za kikazi, naye Reverend Geoffrey Avudiko.
Habari za biashara.
Ile tunasema ukipata hapo wewe pia pesa sasa.
Eh, nitaweka hapo.
Katika kaunti ya Kisumu kuendelea kuongezeka kila kuchao kutokana na ukosefu wa ajira, hali ambayo imesababisha ushindani mkubwa wa wateja na kupungua kwa
Eh, bure ni kubaya.
Leo watu wamekupenda hapa nakwambia.
kipato ambacho kimekuwa mzigo mkali
Eh.
Hata
Asante.
kukidhi mahitaji ya kimsingi ya wahudumu wa bodaboda sawia na familia zao.
wesi atupeko simu kweli. Ama imekata.
Hizi hapa ni baadhi ya semi za wahudumu wa bodaboda.
Haya, leo kuna hapa kitu.